Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatutazama kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kote huko kama Ayoma TV. Tuko katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tuko hapa tu na hicho kinachoendelea hapo unachokiona ni mazoezi ya timu ya AZAM FC wakiwa hapa wanafanya mazoezi ya mwisho na maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Akhdar kutoka kule nchini Libya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unatazama hapo wachezaji mbalimbali wa AZAM FC wa Kongo, lakini pia wale ambao walisajiliwa msimu huu, wote kwa pamoja wanafanya mazoezi wakiwa chini ya kocha Daniel Levanye na Akari Ongara, wote wakiwa na vijana hao wa AZAM FC kuhakikisha kwamba kesho pengine wanakwenda kupindua meza ile remontada inatamatika katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Wanatamani kufanya comeback kwa sababu tu kule nchini Libya walipoteza kwa goli 3-0 dhidi ya Al Akhdar. Wanatamani kuendelea katika hatua ya makundi, hivyo ili kufanikisha hilo katika uwanja huu wa Chamazi watakiwa kupata goli zaidi ya 4 wakiwa hapa nyumbani. Yote hayo yanawezekana kwa sababu katika mpira hakuna ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana. Ni namna tu ambavyo kocha Daniel Levanye atachanga karata zake kule katika mchezo huo wa kuwakabili wageni hao Al Akhdar. Kumbuka tu AZAM FC ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini wao kule Libya walikuwa ugenini. Sasa wako nyumbani, wanakwenda kufanya nini katika ardhi yao ya nyumbani, uwanja ambao wameuzoea, uwanja ambao wanafanyia mazoezi kila siku, uwanja ambao wanacheza mechi zao. Yote hayo ni jambo tu la kusubiri na kuona itakapofika hapo kesho majira saa 1 kamili jioni, mchezo huo utakwenda kuanza kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. AZAM FC ni timu pekee ambayo inashiriki, lakini klabu bingwa barani Afrika kesho Simba Sports wao wanaiwakilisha nchi pale kwa Mkapa dhidi ya Diagosto. Lakini upande mwingine Young Africans atakuwa dimbani kule nchini Sudani dhidi ya Al Hilal kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, na yeye atakuwa huko na kibarua kingine kizito mara baada ya kutoa sare ya 1-1 katika uwanja Benjamin Mkapa. Nini kitakwenda kutokea? Je, timu zote tatu zitafanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi? 2 klabu bingwa barani Afrika, 1 shirikisho ambayo ni AZAM FC. Sisi Ayoma Media tuko tayari kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinajiri, zinatarajiwa kujiri au zinakwenda kujiri kwa upande wa soka. Kule Sudani tayari mwandishi wetu yupo kule kwa ajili ya kukuletea taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zikiendelea kule kwa ajili tu ya upande wa Young Africans ambao wapo kule nchini Sudani kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Hilal. Lakini hapa Tanzania tupo sisi, yupo Jackie Kivoice, Zaina Mohamed, wakina Bruno Karolela na wengineo wengi wapo kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali ambazo zitakwenda kujiri hapo kesho kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba Sports, lakini AZAM FC kwa upande wa shirikisho. Taarifa zote hizo utazipata kupitia channel yako pendwa ya Ayoma Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unaoshuhudia hapo sasa hivi wachezaji wa AZAM FC wakifanya mazoezi. Tutapata pia fursa ya kuongea na kocha atueleze tu maandalizi haya kwa uchache, lakini pia pengine wakina nani watakosa mchezo huu, lakini pia changamoto ya kushiriki michuano hii ya shirikisho. Azam imekuwa ni timu ambayo inashiriki mara kwa mara, lakini hatukuwa tumeona mafanikio zaidi. Je, vipi kwa msimu huu wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwa upande wa kombe la shirikisho na kufika pale ambapo wanatamani kufika siku moja wao kama klabu ya AZAM FC? Wanakuambia remontada inawezekana katika uwanja huu wa Azam Complex. Je, ni kweli inawezekana kufanya comeback ya kibabe? Yalishawahi kutokea, comeback zilifanyika mara kibao. Je, vipi kwa upande wao kesho wataweza kupindua meza na kubadili matokeo kuwa yale ambayo wanayataka? Pia ni jambo la kusubiri na kuona itakapofika hapo kesho. Bila shaka majira ya saa 3 kamili majibu yote yatapatikana, lakini kwa sasa unayetazama mazoezi ya AZAM FC na short call unazipata kupitia kwake Jackie Kivoice, mwanadada imara kabisa. Lakini tunawatazama hapa wachezaji wa AZAM FC wakifanya mazoezi. Tunaona kina Gray Morris, mmoja wa wachezaji ambao wamedumu sana kwenye klabu hii ya AZAM FC muda mrefu, Bruce Amarus Kangwa, lakini pia Abdallah Heri Sebo, mmoja wa wachezaji ambao wamedumu kwa muda mrefu sana katika klabu hii. Lakini kina Ibrahim Ajibu nao wapo, bado hatujamuona Ajib yule ambaye tulimuona enzi zile akiwa Simba Sports, akiwa Yanga. Tunamwona pia Idris Mbombo, mmoja wa wachezaji ambao ni mastrikers wazuri sana wanapokuwa na mpira. Lakini Tunamuona Sospeter Bajana, mmoja wa wachezaji ambao wapo katika klabu hii ya Azam FC, Zuberi Foba golikipa, lakini Ahmad Ali yule golikipa tunaambiwa mdakaradi na yupo. Ali Salula kutoka Zanzibar ni mmoja wa magolikipa wazuri pia yupo. Lakini tunawashuhudia wachezaji wengine wakina Daniel Amo na wengine wengi. Hayo tu ni kwa upande wa Azam FC. Jina langu ni Zaina Mohamed. Tena la ziada upande wa kamera Jackie.